Mambo vipi? Yes, wewe nakuuliza mambo vipi? Leo tena nimekuja na nini leo? Patisha, nimekuja na nini? Nimekuja na kitu ambacho ni easy, simple na ukikishindwa kwa kweli, sasa wewe ufai kabisa. Leo nimekuja na suluhisho la harufu ya kikwapa. Rangi nyeusi kwenye kikwapa eh? Yeah. Alafu kuna wapo ambao wanakuwa na allergy na deodorant za machemical na wanasema sio nzuri. Anyway, leo nakuletea solution la deodorant ya asili ambayo pia itakuwa ni nzuri hata kwa mtoto. Mtoto namaanisha kuanzia miaka 8, 9. Tunajua vile vitoto vyetu vimeshaanza kukua, alafu vya harufu fulani, unajua ukimtengenezea mtoto wako itakuwa ni vizuri. Tusiwazoeshe watoto vitu vyenye makemiko. Kwa kitu cha leo nakupa simple ingredients kabisa. Kitu cha kwanza nitakachokuwa nacho nitakuwa na bakuli hili hapa. Kitu cha pili nitakuwa na cornstarch ama corn flour. Kitu cha tatu nitakuwa na baking soda. Bahati mbaya box la baking soda nimelitupa, ila nitakuwa na baking soda. Nitakuwa na tea tree oil. Haya, tunafanyaje? Cha kwanza nitakuwa na cornstarch. Cornstarch sasa inategemea na kingine tutakuwa na coconut oil. Coconut oil ndio hii hapa. Mi haya mafuta nimetengeneza mwenyewe nikaweka humo. Na hapa tayari nimeshayayusha, ilikuwa imeganda. Sasa inategemea na unataka wingi wa kiasi gani na uhifadhi wake. Kwa mimi hapa nitatumia vijiko viwili vya hii cornstarch, pia kwa sababu vijiko vidogo viwili, kwa sababu pia nataka nimtengenezee mtoto wangu. Nina kabinti kana miaka 9 saizi. Kuona kenyewe nataka nikatengenezee hapa ili katumie. Nitahitaji mafuta ya nazi. Nahitaji baking soda vijiko vitatu na yenyewe moja. Kwa nini tunatumia cornstarch? Cornstarch inatokana na mahindi yale mekundu. Yale mahindi mekundu tunajua kabisa yana faida nyingi katika ngozi, yanaondoa vijidudu, yanaondoa weusi kwenye sehemu husika. Vile vile inakutibu usitokewe na viupele, na vile vile inaondoa harufu ya jasho. Kitu hii nani, baking soda tunajua kabisa ina kiambatanishi cha asili ambacho kinadili na ngozi. Baking soda namaanisha baking soda, sio baking powder. Kwa Tanzania tunatumia chapa Simba. Ya, chapa Simba. Hii inaenda inaondoa dead skin kwenye kwapa lako. Vile vile inakata harufu mbaya. Hii ina antibacterial na antiseptic. Inakata harufu, inakuweka na kuwa smart. Haizuii kwamba usitoke jasho, utatoka jasho lakini jasho ndio itakuwa halinuki. Haya, nimeweka kama kwa wewe mwenye sensitive skin, labda upatane na baking soda, punguza kipimo cha baking soda. Kama umeweka corn flour, cornstarch vijiko vitatu, kama wewe una sensitive skin ambayo haipatani na baking soda, basi baking soda utaweka vijiko viwili. Mimi hapa nimeweka vijiko vitatu, yani usawa kwa usawa. Haya, nimeweka vijiko hivi hapa vitatu. Aha, kitu kingine tayari nimeweka cornstarch yangu, nimeweka na baking soda, nimeweka na sasa naenda kuweka nini? Naenda kuweka coconut oil. Coconut oil utaweka vijiko vingapi? Vijiko vitano. Vijiko vitano.
Kadri unavyoongeza vipimo ndo na nani na hii coconut unavyoiongeza. Unaona, kisha unachanganya. Unaona kama hivi unachanganya. Coconut oil inalainisha ngozi yako, inakukinga na kuwashwa, vile vile inaondoa harufu. Make sure haiwi nzito sana, haiwi nyepesi sana. Ni hapa naona imekuwa nyepesi sana kwa sababu tu nimetengeneza ndogo. Kwa hiyo hapa nitakacho nafanya, nimeongeza kidogo unga wangu. Kwa hiyo na mix vizuri. Una mix vizuri. Una make sure haina mabonge mabonge kama unavyoiona. Unaona inakuwa liquid like kama hivi. Kitu cha tatu tutakachokuwa nacho tunakiweka humu ni kama unavyoiona. Kitu cha tatu nitakachokuwa nacho hapa na dondoshia tea tree. Tea tree inapatikana, inaweza kupatikana supermarket, nenda kwenye pharmacy unaweza ukaipata tea tree essential oil. Ukikosa kwa Tanzania ni cheki, nitakuagizia nilipo, kwa sababu ninachofundisha hapa kila kitu maeneo nilipo mimi vinapatikana. Kwa hiyo usisite, kama ukikikosa ulipo niambie, nitakufanyia mpango, tutawasiliana na kutumia ulipo. Kwa hiyo kwenye nani hii essential oil tea tree, tea tree kwanza inadili na mambo ya ngozi, ina antiseptic ambayo ni nzuri sana kwa matatizo ya ngozi, sijui unakuwashwa, sijui allergy, sijui harufu kali ya kikwapa. Bana, hii ni suluhisho na ndio maana tunaichanganya huko kwenye deodorant yetu. Hii deodorant yetu ni safe kwa mtu yoyote, kuanzia mtoto, namaanisha mtoto ambaye tayari alishaanza unajua kunukisha kajasho, mpaka mzee. Haina madhara kwa sababu vitu ambavyo tunatumia hapa ni vitu vya asili na ni vitu ambavyo hamna alcohol hamna chemical, hamna perfume. Perfume ni tunapata harufu ya essential tea tree. Haya, tutadondoshia matone matano. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa sababu uangalie kama utaongeza wingi wa nani wa mchanganyiko wako, means ongeza na matone. Kwa mfano hivi vijiko vitatu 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 tumeweka matone matano. Nanukia safi sana. Yaani imeenda imekufunika ka nani? Ka harufu ka imeenda imefunika ka harufu ka harufu ka nani ka mafuta ya nazi. Kwa hiyo nakuwa na kichombo changu ambacho kitakuwa kinakuwa na mfuniko. Either nakuwa na kwa hiyo na separate kwa sababu nataka nimpe mtoto mdogo naye apake. Kwa hiyo utakachofanya baada ya kunani hapa, unamimina kwenye kikontainer. Mimina kwenye kikontainer kama hivi. Hello, how are you? Good, good. Unafunika kama hivi, bitia. Unamimina kama hivi. Hichi hapa. Unafunika. Unahifadhi kwenye friji kwa muda wa saa moja. Inayobaki naweka humu ya kutumia mimi, au kama una ile kopo la deodorant iliyoisha, ni vizuri unaweza ukaiweka humo na ni safe kwa kutumia. Naweka kwenye friji ili ijichanganye vizuri na itulie. Baada ya hapo, biti njoo. Baada ya hapo iko tayari kwa kutumiwa. Chukua hapo kikombe hizo kwake. Haya, naiweka, mtakuja baadaye tutaona jinsi gani imekuwa. Na baada ya hapo unaweza ukatumia kwa muda wa miezi 6, ni safe. Kumbuka coconut oil kama uko kwenye jasho, kwenye sehemu ya joto, Inakuwa ina meti, inayeyuka, si shida. Unakuwa unapaka kama mafuta yako. Kama hauna friji iache itulie kwa muda, unamaliza mchanganyiko wako uko safi. Haya, imeshatoka kwenye friji, unaiona jinsi ilivyo. Ndio hii hapa, inakuwa imeganda kabisa hivi. Unatoa, unapaka. Kwa hiyo iko tayari. Na kama uko kwenye sehemu ya joto, unajua inaweza ikayeyuka, lakini si sana, pia bado itatumika tu. Unaona hii niliyoweka kwenye kopo kubwa ndio hivyo tayari deodorant yetu.